Umesikia bana, saizi tunamuita Harmonize ni underground. Kwa nini kwanza amekuwa underground?
Yani mimi namaanisha mtu akikufata akikwambia bro una sura mbaya, usikasirike, muulize umenifananisha na nani, umenilinganisha na nani. Mtu akikufuata akikwambia kaka we ni mfupi, jiulize amekulinganisha na nani. Kwa hiyo Harmonize ukimlinganisha na Diamond, Harmonize hawezi kumfikia Diamond. Ndio maana anasema Harmonize kwa Diamond bado underground sana na ana safari ndefu sana ya kumfikia Diamond. Ndio nilisema hivyo. Yeah.
Nacheka kutokana na hiyo statement yako. Tukimtoa Harmonize kuwa kumshindanisha na Diamondplatnumz, bado atabaki kuwa underground?
That's why nimesema ana safari ndefu sana. Yaani sasa hivi Diamond ni kama icon ya Tanzania. Yaani ukisema Tanzania tayari umemgusa. Ukisema Diamond umeigusa Tanzania. Hivyo. Yaani kwa hiyo Harmonize ana safari ndefu. Harmonize amekaribishwa juzi tu WCB. Amelelewa lelewa kidogo pale ndio huyo kaotaota vimabawa kidogo, sasa hivi anajikongoja kongoja lakini bado hajamfikia Diamond.
Ukitaja Diamond watu wanafahamu ni Tanzania. Ukitaja Harmonize watu wanafahamu ni wapi?
Kwa Tanzania humu ndani watafahamu ni Mtwara. Yeah. Tanzania humu ndani watafahamu ni Mtwara.
Na nje ya Tanzania?
Nje ya Tanzania hawamjui. Anajulikana Diamond peke yake. Yeah.
By the way, hapo hapo bana, tunafahamu mara nyingi muziki wa Tanzania unakuwa huenda kiki ukaufanya ukawa juu au kiki ikakupoteza kabisa. Tumeona kuna baadhi ya wasanii ambao wamefanya kiki zikawapoteza. Mahusiano ya Harmonize mara nyingi watu walizungumza kwamba huenda ni kiki, lakini pia saizi tunaona ni kama kuna sintofahamu, wameachana hawajaachana. Kwa upande wako wewe, kwa sababu bado ni underground, kwa statement yako wewe, unahisi hiki ambacho kinaendelea kitaendelea kumshusha au kitamtengeneza kuwa Harmonize ambaye wewe unatamani kumuona?
Kwa watu wenye akili timamu wakiangalia mahusiano na nyenendo za Harmonize wanaona kabisa ni utoto na yupo katika hatua za ukuaji kwa sasa hivi. Kwa sababu Harmonize ni kwamba tu amekuja mjini juzi, amepata ustaa kidogo wa kujulikana kidogo hapa Tanzania juzi, unaona? Kwa hivyo mahusiano yake ya yeye na Kajala yalikuwa ni hatua mojawapo ya yeye kuendelea kukua na kujua mji upoje. Sasa hivi kidogo anaujua mji. Ile kwa watu wengine, watu wenye akili timamu wanaona kabisa huyu bado ana utoto. Utoto sana kwa mambo ambayo mimi nimeyasikia ambayo ameyafanya yeye na mtoto wa Kajala yeye na naona ni utoto. Harmonize bado anakuwa. Yeah.
Ni utoto, bado anakuwa. Tayari ana record label na ana wasanii ambao amewasaini, kuna Ibra, kuna Angela, kuna Kili, kuna Chidi. Kitu gani unaweza kusema?
Yani mimi hapo ninachoweza kusema ni kwamba hemu angalia nyenendo nzima. That's why nasema Diamond ni superstar. Ni msanii kamili aliye matured ambaye amebalehe kwenye muziki yupo. Lakini si Harmonize. Kwa sababu gani? Na mimi ninachomshauri Harmonize awaachie hao watoto warudi waendelee na shughuli zao. Kwa mfano Kili na mwenzake wale wakirudi kule kwa Alikiba, at least tutawasikia kama tulivyokuwa tunawasikia. Wewe angalia wale toka wametoka kule kwa Alikiba wamekuja kwa Harmonize, ni wametoa nyimbo gani?
Wako shule wanajifua.
Wanajifua vipi? Ina maana walikuwa hawajui, kama walikuwa hawajui muziki mbona walihiti kule kwa Alikiba? Wahiti vipi? Wajitoe vipi? Wajifue vipi? Wangae vipi? Haiwezekani. Kwa hiyo bado yani Harmonize anataka kujitutumua yani kama Diamond, lakini bado yani umri ule, uwezo ule bado hajaupata. Kwa mimi namshauri Harmonize awaachie wale watoto wa Kings Music warudi au waende kwa mtu mwingine. Pale wanapotea, hawasikiki, washapotea. Yeah.
Unahisi kwa nini?
Siwezi kusema poor management, yani bado ile experience ile kama iliyopo WCB pale hakuna, na ndio maana. Kwa hiyo na watu wanamtiatia ujinga sana Harmonize kumfananisha au kumshindanisha na Diamond. Ndio hicho kinachosababisha Harmonize anajiona kafika na wale watoto wake wanajiona wamefika, wanajiona kama wameshakwenda. Kumbe muziki ni nyimbo. Watu wanataka wasikie nyimbo, wanataka wasikie muziki mzuri, si maneno maneno tu. Yeah.
Sawa. Tukibaki hapo hapo, kuna msanii ambaye anafahamika kama Ibra. Kwa upande wako wewe, anafanya vizuri au na yeye ni kwa sababu tu ya tuseme hizi trending za hapa na pale, au kwa sababu pia ni msanii wa kwanza kusainiwa kwenye record label ya Konde Gang?
Hiyo nayo pia ni sababu. Watu walitaka waone, je, huyu Harmonize ametoka huku, kaja kamsaini huyu huku. Je, ni msanii mzuri? Ni hiyo. Unajua sometimes hata tunavyofungua biashara watu wanaweza wakajaa pale, maybe labda kwenye show maybe labda za comedy tuseme. Unavyoanza kufanya show kwa mara ya kwanza, maybe kwa mfano Cheka Tu anafanya show, si ndio? Leo naweza nikasema Kitenge nakuja na show yangu peke yangu. Watu wanaweza wakajaa sana. Sio kwamba Kitenge anachekesha sana, sio kwamba Kitenge nini. Watu wanataka kuona, je, kuna kipya gani? Kwa hiyo Harmonize alivyotoka akaunda record label, afu akamsajili yule nani, Ibra akaja pale ndani.
Watu wakataka kumuona Ibra ni msanii wa aina gani Harmonize amemleta, ndio maana akapata ma views mengi. Lakini tofauti na sasa hivi yuko wapi? Sio, yuko wapi? Yuko wapi?
Yuko Konde Gang.
Yuko Konde Gang. Ndio wapi? Mimi najua WCB tu.
Labda inaweza ikawa ni sababu ya wewe kuwa chawa sasa wa WCB. Ni sababu ya kwamba Diamond Platnumz ana subscribers wengi zaidi ya milioni 5 kupitia platform yake ya YouTube, au kuna sababu nyingine ambayo inakufanya wewe uwe chawa wa Diamond Platnumz?
Chawa ni jina tu ambalo watu wanaita, lakini ukiangalia mti wa matunda ndio ambao unapigwa mawe. Alisema Aristote, watu wakasema chawa, akasema Juma Lokole, watu wakasema chawa, si ndio? Lakini ukiangalia watu hawana tatizo lolote. Naongea mimi leo nasimama kwenye ukweli, watu wana comment wananiita chawa. Hiyo chawa ni jina lao, lakini tutabakia kwenye ukweli. Ukweli lazima uelezwe na ukweli mtupu lazima uelezwe kwamba bwana Diamond ndio msanii namba 1, si hapa Tanzania tu, Afrika nzima, hata kidunia. Yeah.
Sawa, tukirudi kidogo hapo, Alikiba ni msanii ambaye mpaka sasa bado Watanzania wanakuwa wapo katikati, wanashindwa kuelewa ni msanii yupo kwenye ushindani au ni msanii anafanya kazi kwa passion. Neno lako Kitenge, unaweza ukamwambia nini Alikiba kama icon pia, kwa sababu kuna baadhi ya vijana ambao wanamtizama since day one anafanya vizuri kwenye Cinderella na vitu kama hivyo mpaka kufikia saa hii, lakini ni kama yuko nyuma sana.
Ni kweli ulioeleza ni kweli. Ila mimi ushauri wangu, neno langu kwa Alikiba ni kwamba Alikiba apunguze masaa ya kulala. Awe anaamka mapema na awe anachelewa kulala. Basi atakuwa kama Diamond na atakuwa msanii mkubwa. Analala sana, ndio maana muda wa kutoa nyimbo anakosa. Anatakiwa pia achangamke, yani masaa ya kulala na pia achangamke. Alukeluke, akimbie, achangamke. Umeona Mondi alivyochangamka kidogo, Mondi huyu hapa yuko flex, mara pap katoa nyimbo, mara pap akifanya hivi kaandika nyimbo, akifanya hivi, inafika kipindi Mondi anawaimbisheni yani nyimbo zote mpaka za zamani. Nawaimbisha kitoto toto, yes, yes, na mnacheza kuchangamka, ule ndio uchangamfu unaozungumzia. Lakini Alikiba analala saa 1, anaamka saa 9 jioni, analala tena saa 1. Sasa utatoa nyimbo saa ngapi? Apunguze masaa ya kulala, atamfikia babalao.
Ukipewa nafasi ya kumshauri underground ambaye umemsema wewe Harmonize, ili naye achangamke, aendelee kufika kwenye level ambazo yupo Diamond Platnumz, unaweza ukamshauri nini?
Harmonize asikuzwe na maneno, anatakiwa akuzwe na mziki. Harmonize asikuzwe na maneno, akuzwe na mziki. Watu wasimwambie wewe ni mkubwa. Mziki ndio anatakiwa useme kwa watu, afu mziki umwambie yes you are now grown. Kwa mziki wa Diamond ule unasimama wenyewe unamwambia kaka wewe mkubwa. Views tu za YouTube zinamwambia wewe mkubwa umekua. Kwa hiyo Harmonize akuzwe na mziki, asikuzwe na maneno. Yes, aendelee, atatoka kwenye underground.
Kinachoendelea kwenye mahusiano ya Harmonize na Kajala unakifahamu?
Mimi ninachojua tu Harmonize alikuwa anajaribu jaribu pale kukaa, naona imeshindikana.
Wewe ulipoona kwamba wapo kwenye mahusiano, picha gani ilikuja akilini mwako?
Mimi niliona bomu tu. Mimi niliona bomu, yani muda wote tu linalipuka, yani muda wote kinanuka. Mimi ndo nilichojua kwa sababu Harmonize sio level ya Kajala. Kajala ni level nyingine, next level. Wewe pitia tu background ya Kajala. Mimi hata kama nadanganya, waulize marafiki zako Kajala ni nani, alianzia wapi, alidate na nani, mpaka sasa hivi yuko wapi. Hizi deals za Harmonize anapata juzi, Kajala alianza kupata kitambo, sio sasa hivi. Ndio maana nikasema Harmonize alikuwa katika hatua ya ukuaji, alikuwa anakuwa.
Anofele.
Yaani sasa hivi kabisa mimi nakwambia, na sasa hivi alipo Harmonize pale ana stress mbili, ya kuachwa na Kajala, ya pili ya kudaiwa talaka mahakamani. Unalo hilo na ndio hilo.
Huyu ni Kitenge. Nataka nifahamu Kitenge bana, muda sana hatujasikia ukizungumza kuhusiana na dada yako. Vipi? Mko sawa?
Tuko sawa, dada yangu Ebitoke yupo na anaendelea kunenepa.
Anaendelea kunenepa.
Ananenepa.
Sawa, project zako kwa sasa zinaendaje? Kwa sababu tumekuona kuna kipindi fulani hivi cha ukimya baada ya kufanya mambo mengi sana hapo katikati, ulivuruga sana mji ukawa umesimama. Tukaona tena uko kimya. Ni kwamba deals zimeisha tunasimama na Wakanda au kuna mishe zingine ambazo tunafanya?
Kuna mishe zingine nimekuwa nikijiinvest tu katika shughuli tofauti tofauti zile hela nilizokuwa napata, ya hiyo ipo, na kingine kwamba nilikuwa kimya kuandaa contents za comedy za Wakanda, kwa sababu mimi sasa hivi ni balozi na deal ya Wakanda nimeisaini muda, sio leo, nimeisaini muda mrefu. Kwa hiyo kama msomi, kama mtu ambaye unajitambua, unapopewa deal kaa chini, andika strategy, fanya nini. Ndio maana nilikuwa kimya naandika, na pia nilikuwa location na shoot clip za comedy.
Na ndo ambazo sasa hivi utaziona naziposti na zina logo ya Wakanda. Nilikuwa nazishoot kipindi nipo kimya. Kwa hiyo sasa hivi comedy naambia mashabiki wangu zipo kila siku, waendelee kutembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram na YouTube. Kila siku nina post clip mpya za comedy kila siku. Yeah.
Tukikwambia utupe listi ya wasanii watatu bora hapa Tanzania, wa kwanza, wa pili na watatu.
Wa kwanza Diamondplatnumz, sawa. Alafu kuna Zuchu, unamwacha wapi? Lazima tutoe tuna empower wanawake, tuwape nafasi. Kwa mfano kama Mheshimiwa Mama Samia Suluhu asingepewa nafasi kipindi kile, sasa hivi asingekuwa rais, lakini walimuamini wakampa nafasi. Yes, na Zuchu alipewa nafasi na Simba sasa hivi tunamuona. Alafu kuna Vanny Boy hapa. Wapo wengine wengi tu ya wapo wengi.
Au ndio watatu bora kwako Tanzania?
Ya, kwangu mimi hao ni watatu bora. Japo kwa yani hapa kwenye tatu yani kuna watu wanaingia wanatoka. Kuna wengine wanaingia wanatoka, wapo wengi sana. Kuna wengine ambao sio wa kutrend sana kama Bele 9. Bele msanii mzuri sana. Bele mzuri, unaona. Kuna mwenzangu yule wa nani wa Mwanza kule. Yule Baraka the Prince, msanii mzuri, sema tatizo ana panic. Mimi naonaga akicomment tu akiwajibu mashabiki matusi, ndio hivyo, unajua kila mtu ana ile, lakini Baraka ni msanii mzuri. Nafikiri labda tatizo ndio hilo, ndio maana tumsikii. Lakini wapo wengi yani, yeah.
So Kitenge, saizi plani zako zikoje nje na Wakanda, mipango yako haswa 2021?
Mipango yangu ni kwamba mimi nimesoma sheria. Kwa hivyo hata research yangu ya degree wakati naifanya ni base katika wanawake na watoto, kuangalia solution ni kwa nini wanakuwa waki have the struggling life kwenye society. Yani I mean maisha ya kustruggle sana. Hapo ndani kuna street children, watoto wa mitaani, kuna watoto wa mitaani pia kuna abandoned children, sio wa mitaani lakini wametengwa na familia zao. Kwa hatuwezi kusema kwamba ni watoto wa mitaani, lakini kuna watoto wa kike wanaopitia mazingira magumu, kuna rushwa za ngono na nini. Kwa hivyo nitakuja na special project ambayo itakuwa kama ni NGO fulani, kwa hivyo kwa ajili ya kudili na matatizo ya hawa watu. Mimi ni zao la watu, mimi nimetengenezwa na watu hawa wanaoniangalia. Yaani mpaka hapa ni kwa sababu yao. Kwa hiyo nataka ku give back. Kwa hiyo nitatoa msaada wa kisheria kutoka kwa wanasheria wengine wabobezi kwa ajili ya hao wapate msaada. Kwa hiyo mimi sioni ajabu nikaenda sehemu nikasema wote ambao mnapitia manyanyaso, ambao watoto ambao hamuelewi familia zenu, njooni hapa to deal. Kuna lawyers wako hapa, ma advocates, tuangalie ni jinsi gani mnaweza mka get back to the normal life. Mimi na uwezo wa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho sasa hivi napambana nipate hela kwa ajili ya kuweza kudeal na hao.
Sawa, tumemalizana na Superstar, tumemalizana na Underground, lakini pia umetoa ushauri wako. Nafikiri pia utakuwa umeona kwamba kwa sasa Superstar mama yake kuna skendo huko inasambaa, watu wanasema ni mjamzito.
Ah, sijasikia. Sijasikia hiyo. Hiyo sijasikia.
Kitenge unanikimbia.
Hamna, hiyo sijasikia. Sasa kwani wanaficha nini wale?
Insta huko kumetapakaa.
Ah, si angesema mwenyewe, si anasemaga. Uzuri wa mama Dangote yuko live kwenye point. Z anawekeeni Z. P anawekeeni P. Umeona bana. Alisema Nyange watu ni yeye aliongea. Nyinyi mnataka nini? Basi nyinyi ndo baba zake sasa Dangote. Kwa hiyo wanaongea tu.
Kitenge umenikimbia.
Ah, hamna bwana.
Kitenge wewe ni chawa.
Yeah.
Sawa bwana. Bwana, umemwataki sana H Baba kutokana na kwamba anamsupport underground. Kwa nini?
Mimi si kwamba eti nimemwataka kwa nia mbaya au kwa nini. No, mimi nilisema it was a fair comment. Mimi sina beef na H Baba. Kwanza hatujawahi kukutana tukazungumza, lakini niliongea kama mshabiki wake. Mimi H Baba ndo alikuwa role model wangu. Kipindi kile H Baba anaimba alikuwa role model wangu mimi. Na mpaka leo nimekaa naenda na upenda mziki ni kwa sababu yeye ni mmoja wa watu waliomfanyaga mimi nikaupenda mziki. Sasa imagine leo hii umepata akili timamu, umekuwa kwa kupitia fulani, then unamuona huyo fulani role model wako anasema mimi ni chawa wa fulani. Lazima anakuwa amekudisappoint. Kwa mimi niliongea H Baba heshima aliyo nayo kwenye mziki hatakiwi kujiita chawa. Maybe kama ana stress, ana njaa zisimsumbue. Afanye mziki mzuri, ata get back kwenye mainstream na maisha yataendelea. Ndio hicho nilichokisema.
Unahisi H Baba bado ana nafasi ya kuwa msanii mzuri?
Abadilishe, afute zile nyimbo zake. H Baba sasa hivi inaonekana ana nyimbo bado za miaka ile 43, zamani 1923.8 kipindi hicho. Akae na wataalamu, wapo akina Simba. Yeye H Baba anamtukana Diamond, lakini H Baba ilikuwa nafasi yake kwenda kukaa kwa Diamond amwambie kaka, unaandikaje hizi nyimbo? Mimi nawataka hawa watu hawa milioni ngapi wanaokupenda wewe, nawataka hawa. Nifundishe na mimi niandike kama wewe.
Sasa bubu kanidati, huwezi kuleta bubu ya miaka 70.6 zamani huko.
Yupo kwa Harmonize.
Eh?
Yupo kwa Harmonize.
Harmonize yeye mwenyewe amewasaidia nini wale watoto waliotoa Kings Music? H baba hawezi kutumia hata akili kwamba hapa ninapokwenda siwezi kutoka kwa sababu kuna watoto wamekuja hawajatoka na wanajua kuimba kuzidi mimi. Yaani wale watoto kutoka Kings wale wameenda kwa nanio kwa Harmonize, wanajua kuzidi H baba na hawajatoka. Atatoka H baba wa bubu kanizalia mimi. Hala, mimi sitaki bana.
Unamwambia nini H Baba?
Mimi namwambia mimi sitaki. Mimi sitaki. Aache uchawa. Ajifunze mziki mzuri, aimbe mziki wa sasa hivi. Yeah.
Aende wapi?
Atafungua hata kundi lake, si msanii mkubwa bwana.
Umeamua kabisa kumkandia H Baba.
Mimi namueleza ukweli, mimi simkandi, simjui. Mimi namjua tu yeye wa kuimba, lakini mimi sijawahi kuongea naye na sina bifu naye. Kwani mimi yeah.
Kwa aende kwa Simba akajifunze.
Aende akamuulize nani Uchibu Dangote, kaka unaandikaje hawa, mbona wanakupenda hawa? Mziki hauna uchawi, ni maandishi bwana wewe.
Ila kama unakumbuka miaka ya nyuma kidogo, H Baba aliwahi kusema na akafunguka kwamba Diamond Platnumz alimuibia nyimbo yake.
Ah, ndio alianza njaa kipindi hicho. Nilikwambia njaa ukichanganya na stress unapata bomu. Ndio bomu hilo sasa.
H Baba saizi ana njaa.
Ni bomu, kashakuwa bomu. Yaani njaa, stress, bomu.
Ni mfanya biashara.
Biashara gani bwana wewe? Mnaangalia vile. Ah. Bwana
Bana, huyu ni Kitenge, ana ya kwake mengi sana ya kusema. H Baba, nafikiri utakuwa umelipata ile ambalo amelisema Kitenge. Kama una chochote cha kusema, nafikiri tunafahamiana, tutafutana na yeye aweze kupata ujumbe. Lakini kuna posti moja aliweza kuposti akasema watu mnamzungumzia sana, kwa nini?
yeye azungumziwe na nani bwana? Ujinga wake ndio unafanya watu wang'anie wamzungumzie. Kwa hiyo wewe muulize, nenda kwa comment kwenye ile post, kaka wanakuzungumzia wanasemaje? Hawezi kusema. Hawezi kusema. Wewe akilalamika, bwana watu wananizungumzia, waulize wanakuzungumziaje vibaya au vizuri? Ah, vibaya kwa nini? Wanalalamikia kitu kimoja hicho hicho. Baba wewe, mbona baba mtu mzima jiita chawa wewe? Watu hawataki mambo hayo.
H Baba, umeipata hiyo. Nafikiri utakuwa umepata mengi ya kusema, labda neno la kumaliza, mzee wa Wakanda, brand ambassador, Kitenge mwenyewe, mtu wa comedy, kitu gani ambacho unaweza kumaliza?
Cha kumalizia niseme tu kwamba mimi nashukuru sana support ya mashabiki zangu. Na hivi hata nilivyokuwa nimetoa hizi comments zangu, watu wameniunga mkono sana. Like, kwa sababu ni kweli mimi nimepresent mamia ya watu, nimerepresent mamia ya watu, nimewawakilisha watu wengi ambao walikuwa wanataka kusema hichi ninachokizungumza. Kwa hiyo mimi naendelea kupenda support yao na kuambia kwamba I'm humbled. Napenda sana support yao, na pia waendelee kunisupport kwenye comedy zangu, na pia waingie Play Store, wa download application inaitwa Wakanda Messenger tuweze kuchati kwa pamoja.